Yeah, hi guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, mama yao the best chief chef guys. Yeah, so watu wanashangaa leo Irene, kwani umepaka makeup leo? Nilikuwa nakaa hapa nikijaribu kutap tap screen. Kutap tap uso. Nione kama inatokea, nikajaribu kuweka lashes. Oh wow. So si mbaya. Yeah, guys, good afternoon, good evening, good night wherever you are guys. Welcome to my YouTube channel Irene Nekesa 31. Make sure guys umesubscribe to Irene Nekesa 31. Guys please, yani imagine unaniwatchingi from January to December na ujai hujawahi hata comment, hujawahi share, hujawahi nini like, hujawahi nini kufanya nini kwingine, hujawahi subscribe. Why? Make sure guys unafanya nini, una subscribe. Karibu ndani ya nyumba kama kawaida. So guys, leo nimeamka nikaenda shughuli zangu nikarudi, lakini I'm so na feel bad. Sijui kama nyinyi mna feel vizuri kwa sababu kila mtu ameamka na njia yake, umeenda umerudi. Najua kuna watu wako sawa, umeenda kazi yako, umerudi kwa nyumba yako pia. Hiyo tunashukuru Mungu na tunamwambia asante kwa sababu si kawaida kuenda mahali upande gari utembee ufanye business yako na urudi nyumbani. Yeah, so inafaa tushukuru Mungu kwa sababu ni Mungu anatuongoza. Hii nguo yangu kuna mtu anaona tumbo yangu. Kuna mtu anaona tumbo yangu hapo. Ah, lakini sasa tumbo iko na shida kweli. Ni nguo imekuwa ndogo ama mimi ndio nakuwa mdogo? Mimi nguo ndio inakuwa mdogo ndogo ama mimi, lakini ni kubwa. So sijui mbona inaonekana hapa, lakini mta understand tu kwa sababu nimeshakula ugali. Of course Mluya akikula ugali mambo inakuwa safi. So guys, there is video iko kwa YouTube channel ya Bahati Kenya. Guys, wacha nikwambie, aki mimi niko na uchungu, sijui mbona, yani nalia uchungu, yani niko tu na ile emotional, sijui acha niseme hivyo. Kama mama mimi kwangu na feel uchungu. Unajua uchungu inamaanishanga nini? Unajua inakuanga kama mtu amezaa, unaona kama mama amezaa, hata upate mtoto wako akianguka, I think kuna ile imagination unakumbukanga kwa akili, alafu unafanya nini, unafikiri tumbo inakata shwa, so kuna ile uchungu tu una feel kama mama, unasikia huyu mtoto ameumia uchungu. So yeah, so leo nimeamuka mimi plapla kafanya kazi yangu, kuingia social media, napata we huku kuna nini eh? So guys, there is video mliona ya mama mwenye alikuwa amesema ni mama ya Bahati. Tumeochi sana mara mingi, ikakuja ika happen, alafu in like 3 weeks ama one month and a half ikawa imetulia kidogo, ikarejeshwa tena, wakawa wanaenda DNA. Mliona hivyo? Na hiyo siku tulikuwa tu wameitwa nini, wanaitwaje, maflogas. Ni mimi tu sikuenda kwa sababu nilikuwa Western pale, nilikuwa nimeenda kuona msejestimoa hapo. Nilikuwa Kakamega by the way, nilikuwa Kakamega nashughulikia mambo ya passport, I think so. Yes. So yeah, so ikakuwa walienda DNA, watu waka make sure wameangalia venye wanapima na Daktari Thuo. I think mnajua Daktari Thuo. Yes. So tukaona wakaweka na wakasema sasa results zikitoka tutafanya nini? Tutakuwa tunaambiwa siku yenye itakuwa inatoka na itakuwa inasema nini. Itasemekana kweli huyu ni mama ya Bahati ama itakuwa la. Kwa sababu venye nilisikia story ilikuwa huyu ni mama alikuwa na mtoto amezaa, lakini sijui kama ni kushindwa kulea, akachukua akaweka children's home, sijui mama mwingine akakuja akamchukua na huyo mama anamchua. So vitu zilikuwa zina happen hivyo venye tulikuwa tunafuatilia video. So imekuwa leo, oh my goodness, I'm so sad. I'm so sad kuona mama analia uchungu, uchungu, uchungu sana. So I think results zimetoka na sikasemekana si ukweli. So guys, hata sijui niseme nini kwa sababu mimi kwangu nilikuwa niko so happy, niko na ile ya kusema ya kwamba unajua umeijua mwana katika Biblia kulikuwa na mwana mpotefu, mwana ambaye tuseme kwa Biblia walikuwa wamesema ya kwamba mtoto ambaye alikuwa anataka apewe mali na wazazi wake, ama mzazi wake alikawa mahali, alafu mmoja wake akauza mali na akafanya nini, akaenda Town, yani alienda kuchifinjari pale huko nje, yani of course alienda Nairobi. Kama uko na tuseme uko Kakamega, alienda Kakamega town, akatoka vichochoro, akaenda pale akakula mali yake venye anatakikana. So na mwishowe akarudi akasema ya kwamba baba, nilikuwa nimekosa, lakini naomba unisamehe, afadhali uniweke kama mtu mwenye wanafanyanga kazi pale nyumbani kwako. Lakini baba yake akasema nimekusamehe, we ni mwanangu, karibu njoo. So nilikuwa nimeongojea story kama hiyo, niseme ya kwamba tuseme mama Bahati alikuwa at least aseme mtoto wangu ni kama alikuwa amepotea na ndio huyo amefika, at least hata kama ako mkubwa, kwa sababu labda hiyo wakati hakuwa na uwezo ya kumlea na sahii ameweza kumpata, at least aweze hata kumsaidia kwa sababu life yake pia si nzuri, mnaona hapo. So guys, I feel so bad. Yani nimeishiwa nguvu, ninasikia mama analia, ana faint. I'm so sad guys. I'm so sad. Sijui kama hiyo story mnasema aje ama mimi nashindwa kama hawa watu wa DNA walifika mahali labda wakasema wacha tuweke ukora ama I don't know. Mimi siwezi sema hivyo. I don't charge. Ninasema tu kwa mfano kwa sababu kuna watu tunajiuliza maswali na hatuna jibu. Hata mimi hapa sahii nasema nani ukweli, kwa sababu nilikuwa nimesema kweli. Unajua mtu kujitolea na kwenda kupima damu yake, Bahati ndio hiyo ametoka, ameacha familia yake, ameenda kupima damu yake. Huyu mama amekuja pia ameacha watoto wake na wameenda kupima nini. So inawezekanaje ikuje isemekane si yeye tena? I feel so bad. Alafu kitu ingine ni ile nasema ya kwamba huyu mama I think alikuwa na ile matumaini ya kusema ya kwamba mtoto wake alikuwa amepotea na sahii amerudi na labda ako sawa, angemsaidia kimaisha. Guys, akitufanye nini? Kwa sababu ni mimi kama kwangu Irene, yani nafeel vibaya kwa sababu nafeel vibaya kama mzazi, yani nikiona akilia hivyo na uchungu, so nashindwa kama kuna mtu tu anajua hii story kutoka kwa huyo mama, labda mtoto wake aliibiwa ama mtoto wake alienda mahali, aki naomba tu please, at least pia achilia, at least sema ukweli, mseme ukweli. Unajua kwa hii dunia lazima ukuwe na rafiki na lazima hata kama kuna kitu imesemekana mahali na imefichwa, kuna siku itakuja kufichua. So mimi naomba tu, kwa sababu kwa upande wangu mimi hata ni siku hope ikuwe hivyo, but imesha happen, hakuna venye tutasema. Karatasi ikishasema iseme no. Yaani damu haifanani, eh? Haifanani. Kama sahii mtu alikuja nipime damu yangu na Joshua na aseme Joshua si mtoto wako, hey, aje sasa, aje mimi nitasema haki ya Mungu awe daktari aje nikutane na yeye kwa sababu nitafeel vibaya sana. So sijui tufanye nini because nimeshaacha as in tumewatch huyu mama akilia na uchungu mpaka sijui kama ni kufaint amefaint, yeah. So sielewi kama kuna mtu ako mahali anajua story ya huyo mama, na ni Mluya kutoka huko kwetu huko Bungoma. By the way, hata mimi nilikuwa nimefurahi sana nikasema ya kwamba kumbe Bahati ni Mluya wetu, eh? Hata Kikamba tutakuwa tunaenda tuko tukiimba, lakini atakuwa anateremka hii side nyingine. Hata nilikuwa tayari kuenda pale kwa Bahati kumfunza, kumwambia hey, mwana wefwe, kumwambia mwana wefwe ulikuwa umepotelea wapi, tuanze kumfunza hii ya kwetu, lakini Mungu ndiye hiyo amesema. Unajua mimi sometimes ucheke tu, unajua sometimes inabidi ucheke kidogo. Yaani wanasemanga ya kwamba ukienda kwa matanga lazima ucheke kidogo kwa sababu haumtakaa ati umefanya tu hiyo hiyo wa kuenda ameshaenda, umeelewa? So lazima kuna mtu tu anakuja kwa matanga unapata amefurahisha watu wamecheka mpaka wamesahau ya kwamba wako na msiba, lakini lazima ucheke kwa sababu kwa hii dunia hiyo ndio maisha ya dunia. So guys, so tufanye nini guys? Ama nyinyi mnaona aje? Kwa sababu mimi hata kama ningekuwa, I wish wewe imagine tu kama ungekuwa wewe ndio mama huyo, na imagine umengojea result mwisho wakwambie no, ungefanya nini? Ungefanya nini? Because hii nayo nimebidi niongee kwa sababu nafeel vibaya, yaani iko kwa roho. At least tukishare, at least itatusaidia, labda kuna kutapatikana pia kuna mtu labda alichukua huyu mtoto wa huyu mama.
Kwa sababu mimi nimefika mahali nikasema labda aliconfuse yule alichukua huyo mtoto wa huyu mama alikuwa ni mwingine, ama huyo naye alimchukua akamuuza mahali kwingine, you never know. So watu wangu, aki tuingieni pale YouTube mtuambie, kwa sababu kwa bahati pale nimeingia nikaona na nikasema jamani, so hii story sielewi, ni ukweli ni si ukweli, ama kuna mtu anajua ukweli imefichwa, why? So kama mtu anajua ukweli, kwa sababu huyu mama of course alizaa na alikuwa na mtoto wake na akapeleka children's home. So guys, kama mtu anajua si aseme tu ukweli, tuone ukweli inatoka wapi, kwa sababu si vizuri mama yetu akilia hivyo. Hmm? Si vizuri by the way, si vizuri kabisa. So guys, hiyo tu ndio nilikutaka tu kuongelelea kama mama yao.
Guys,
Tuombee tu huyu mama, tuombe mtoto wake apatikane, at least asilie kwa uchungu hivyo, kwa sababu nafeel vibaya venye analia hivyo, yaani nafeel vibaya kama wewe ni mzazi ukiona mama akilia si vizuri guys. So wacha tu tujaribu mwenye ataweza kumsupport tu wamsupport at least pia asilie kwa uchungu, kwa sababu the more atalia hivyo ataanza kufikiria, alafu pia ni mama mwenye ameenda umri pia. So guys, please, mimi sijasema kitu, make sure mna share hii video, pia mnaendelea kusubscribe. Thank you so much guys, nawapenda tu sana.